Hello, karibu katika chaneli yetu ya watu ambao tunahubuka, watu ambao tunapenzika. Na leo nataka tujiangalie sisi watu fulani hivi ambao huwa tukipenda tunapenda haswa, haturudi nyuma, na tukipenda mara nyingi tunakujikuta tunakuwa wadhaifu mno. Mubebe akinuna kidogo unapata pressure, unapata frustration. Mpenzi akiomba kitu chochote, hata kama kitakuwa nje ya gharama zako, uko radhi ukakope, uko radhi ukapige kibomu sehemu fulani, ili mradi tu mpenzi apate kitu fulani. Mpenzi katoka kidogo, unaanza kupata jakararo, utakuwa unaibiwa kule. Yani unajikuta ni mtu ambaye unapenda penda sana, unajikuta ni mtu ambaye umetawaliwa na mapenzi everywhere you are. Tena mara nyingine mubebe akizingua, una mute, unakaa kimya. Kwa nini? Eti utaki kuonekana una roho mbaya, utaki kuonekana uko rude, au umeambiwa usiwe na gubu. Aise, kwa kweli sisi tunaopenda tuna kazi sana. Kuna watu tunaenda mbali sana kama vile hatuna kazi za kufanya. Kidogo tu simu, na simu zenyewe utakuta ni maswali ya kipuuzi. Umekula, umeoga, umekula nini, uko wapi, unafanya nini, umekaaje? Kisa na mkasa, tumeambiwa tuwe na mahaba, tumeambiwa tuwe na huruma, tumeambiwa tuwe wema. Sasa ndo hivyo, itakukosti. Narudia tena, itakukosti. Sasa katika video hii naenda kukueleza madhara makubwa yatakayokukuta unapokuwa unapenda kupita kiasi, unapokuwa na mapenzi yasiyokuwa na mipaka, unapojikuta wewe ni lover boy, unapojikuta wewe ni lover girl. Dhara la kwanza litakalokukuta, utapigika. Narudia, utapigika. Naposema kupigika, simaanishi kupigwa ngumi, mateke na bakora. No, namaanisha utapigwa vibomu mpaka utasema hiki nini. Waswahili wengine wanasema vichomi. Malegend mnanielewa. Kwa nini? Kwa sababu ashakufahamu wewe ni mdhaifu. Kila anachokitaja anapata. Hata akitaja kitu cha gharama fulani, wewe unaenda kukopa na kumpatia. Kwa hiyo every problem she has, lazima atakupiga kibomu, lazima atakupiga kichomi. Tena mara nyingine ukawa unafanya hivi kwa kujiambia nampenda, namhudumia mpenzi wangu, namhudumia ili atulie, mwisho wa siku asiende kwingine. Kumbe unajidanganya. Kama ni mdada, utapigika kimwili na utapigika kinoti na utaachwa. Kama ni kijana wa chuo, utapigika kuanzia kazi za chuo mpaka note. Utamlisha cafeteria mpaka utakopa kwa wenzako. Utafanya kazi zake za chuo, na mkimaliza chuo hutojua akapita wapi. Mlodate chuo na mmemaliza, mnanielewa. Dhara la pili itapokuta utapojikuta wewe unapenda kupita kiasi, unakuwa mwema kupita kiasi, ni kupoteza heshima yako kwa yule unayempenda. Mara nyingi sisi wenye viroho vidogo, sisi wenye viroho vyepesi, tukishapenda tunajikuta huwa hatupingi neno hata hili moja. Everything okay. Unahofia ukiongea utaonekana rude, ukiongea utaonekana unagubu, ukiongea anaweza akakupiga chini akaenda kwa mwingine. Sasa kumbe mwenzako ndo nafasi anaitumia vizuri, hasa golden chance never come twice. Anaweza akakutukana mbele za watu, anaweza akakujibu majibu ya shombo, anaweza akaingia na kutoka ndani kwa muda anaotaka yeye. Kwa nini? Kwa sababu anaona ulishakuwa bwege, anaona ulishakuwa mbwa kwake. Ukipigwa mruzi unafata. Dhara la tatu litakalokukuta wewe ni kukaribisha maumivu makali. Maumivu ambayo hayana kifani. Na wazungu maumivu haya wameyatofautisha na maumivu ya kawaida, wakayaita agony. Sio pain, agony. Agony ni yowe kubwa ambalo unalipiga kwa kupata maumivu makali. Mfano, maumivu anayopata mjamzito pale anapokuwa anajifungua. Sasa kwa nini utapata maumivu makali? Mara nyingi mtu unapopenda na kupenda na kupenda, hukumbuki kwamba kuna kuachana. Hukumbuki kabisa kwamba kuna swala la kuachana, swala la kupigwa chini. Huoni, husikii, huelewi. Kila unachoambiwa unaona nyie mnataka kuniharibia penzi langu. Kila unachokiona unaona kama hamna, ni maigizo. Na kila unachosikia unaona kama atarekebika bwana, ndo walivyo hawa. Mtu anapenda, anamjengea mwanamke, anajenga mpaka kwao na mwanamke, lakini kwao hajajenga hata tundu la choo. Na mwingine anafika mbali zaidi, anampa hatimiliki za kila anachokimiliki. Madai yake, huyu tunapendana na nampenda sana na ninamuamini na tutafanya ndoa siku moja. Human being, I N U. Unamwamini sana. Oh my God. Tena mmekutana hamna hata miaka mitatu mko pamoja. Utapokuja kupigwa chini, utapiga yowe la maumivu makali na hakuna atakaye kusaidia, kwa sababu sisi akina Abdunnoor tulisha kushauri, tulisha kueleza, ukajifanya huoni, ukajifanya husikii, ukajifanya huelewi, ukatuona wanoko, hatukutakii mafanikio. Dhara la nne litakalokukuta unapopenda kupita kiasi ni kuishi kwa wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu kila unachokifanya kuonyesha ni kiasi gani umezama kwa penzi, kiasi gani umezama kwa habibti, habibi, haluli, mara nyingi unaona kama hakijafikia level ile ambayo unabidi kufanya. Kwa hiyo kila kuchao unawaza kitu kikubwa ambacho utamfanyia mpenzi wako, ambacho utafanya mpenzi wako aweze kuridhika. Na kwa sababu ashakuona ni mchovu kwake. Kila unachofanya anataka zaidi ya pale. Ukimpa pesa kiasi fulani anakwambia hii haitoshi, bado kuna hiki na hiki, hiki na hiki, kwa hiyo naomba uniongezee pesa. Tena mara nyingi anakuwa anazungumza kwa ulimi mtamu ambao utakushawishi. Tena mara nyingine ukiona simu zake unajua kabisa hapa anaenda kupigwa kibomu. Unaanza kuwa na wasiwasi, unaanza kuwa na jekejeke moyoni. Lakini kwa sababu ushazama katika penzi, ushapenda na unahitaji kujenga heshima katika penzi lako, unaipokea ile simu, lakini unaamini kwamba hapo unaenda kuambiwa hela ya kijora, unaenda kuambiwa hela ya kusuka, unaenda kuambiwa hela ya simu mpya imetoka toleo jipya, au unaenda kuambiwa hela ya shughuli, au unaenda kuambiwa hela ya nguo mpya. Na hauna namna, lazima umsikilize na umtimizie haja zake. Sasa nini ufanye? Acha ubwege, acha ujinga wewe. Hakikisha unapopenda kupita kiasi, unakuwa huonyeshi, unakuwa kati kwa kati. Kemea pale panapostahiki kukemewa. Fanya kilichoko ndani ya uwezo wako. Kama huna uwezo, mueleze bwana, kitu hiki sina uwezo nacho kwa sasa hivi na hauwezi ukakipata kwa sasa hivi. Kama anakupenda atabaki na kukuelewa kile unachokizungumza, lakini kama hakupendi, kuna reactions atazionyesha, na utakapoziona hizo reactions, aise, timua mbio. Utapopersist, kitachokukuta ni hayo manne. Mie nimemaliza. Ukitaka yaache, ukitaka yabebe. Is Mapenzi Mubashara. See you in the next video.